Naitwa Jose Konde aka dada wa taifa DA NONO Putin. Sherehe iko amazing, sherehe iko poa kabisa. Sherehe ya kwanza Adelaide nimependa na imependeza, hakuna sherehe kama hii. Anayeolewa ni mdogo wangu na nimealikwa, niko VIP hapa, niko mkwe kabisa rasmi. Yep. Mambo ya social media niliamua mwenyewe bila kusukumwa na mtu, na vitu venye nafanyaga kule nafurahia kabisa. Yaani sisikia aibu, ninachokifanya sijilaumu kabisa. 3 3 si pay. Ule ni myombangu wa Babembe sometime na kwaka nafurahisha. Yeah, haiko kila kitu nikimwambia Mbembe ni kama namaanisha ule ni mjombangu, lakini kuna vitu fulani anafanya ni kama kuaibisha kabila yenu ya Kibembe. Tia. Yeah, ni mjomba, niko na mipaka na ingekuwa ni mtu mwingine kungewaka, lakini kwa sababu ni mjomba wangu nina mipaka pale.
Karibu sana wadugu watazamaji, hii ni Victoria Media TV na mara ya kwanza kabisa mimi kutana na dada yetu wa taifa ambaye anayetuwakilisha Australia nzima, na saa hizi niko Adelaide na kama mnavyotambua waga sihachi kipindi chochote. So saa hizi niko na dada yangu hapa, anakwenda kutoa salamu za rambirambi na kuweza kujitambulisha mbele zenu, hata kama mnamtambua, vitu kama hivyo. Habari gani?
Salama salama papa. Kwa majina naitwa Jose Konde aka dada wa taifa DA NONO Putin. Beko Adelaide, bananiona, banapenda tuongee kidogo, after then wataondoka. Ndio benye mimi naweza ongea.
Naam, na saa hizi tuko kwenye sherehe ya Dodi na Naomi. So unaonaje hii sherehe?
Sherehe iko amazing, sherehe iko poa kabisa. Sherehe ya kwanza Adelaide nimependa na imependeza, hakuna sherehe kama hii. Yeah.
Yeah, na ni kitu gani ambacho unaweza kuongea kuhusiana na sherehe hii? Je, umeweza kualikwa ama katika watu ambao wanaofanya hii sherehe saa hizi miongoni mwao ni wandugu zako ama vipi?
Yeah. Anayeolewa ni mdogo wangu na nimealikwa, niko VIP hapa, niko mkwe kabisa rasmi. Yep.
Kwa hiyo yani ni mama mkwe saa hizi.
Yeah, niko mama mkwe, mambo ya TikTok kule hapa niko mkwe, mkwe rasmi halali. Yep.
Naam, saa hizi kumbe tunaongea na mkwe. Yeah. So mama, tungependa kutambua sisi tunatokea Melbourne, tungependa kutambua kabisa ni kipi ambacho kimekuletea mpaka ukaanza mambo ya social media, sababu huko unachafua kila mahali.
Mambo ya social media niliamua mwenyewe bila kusukumwa na mtu, na vitu venye nafanyaga kule nafurahia kabisa. Yaani sisikia aibu, ninachokifanya sijilaumu kabisa.
Naam. Na hii jina ya Putin imetoka wapi na imekuja lini? Nimesikia hapo mwanzo umeisema.
Hii jina yangu ni ya zamani, mbona tangu 2022. Ni ya zamani sana, sasa hivi nimerudia kwa sababu naanza kushusha mabomu. Ukikuja vibaya bomu.
So kwa hiyo hivi watazamaji wajiandae kabisa na mabomu.
Ye, mimi niko mtu najiamini, siogopi mtu. Nikitaka kukuambia ukweli nitakwambia ukweli, hata kama uko rais wa nchi nitakwambia ukweli. Maana yake mtu wowote mwenyewe utakayefanya vibaya ujue DA NONO yuko pale, Jose Konde Putin atakubomoa.
Naam, na saa hizi kabisa nimeona kwenye mtandao kuna dada mmoja hivi ambaye una bifu naye ama vipi, sijui inakuwaje. So sababu nimeona umeweza kusema ya kwamba kuna mdada tu mmoja sijui wa Marekani vitu kama hivyo ulikuwa ukimzungumzia, na isitoshe pia kuna mwingine pia ulimuongelea sijui 333 sijui nini vitu kama hivyo.
3 3 si pay. Ule ni myombangu wa Babembe sometime na kwaka nafurahisha. Yeah, haiko kila kitu nikimwambia Mbembe ni kama namaanisha ule ni mjombangu, lakini kuna vitu fulani anafanya ni kama kuaibisha kabila yenu ya Kibembe. Kukua tu muwazi, sitaficha kama ni kweli Mungu anaye, hapana kwenye hiyo njeko napitia. Yeah, ni mjomba, niko na mipaka na ingekuwa ni mtu mwingine kungewaka, lakini kwa sababu ni mjomba wangu nina mipaka pale.
Kwa hiyo ulikuwa ukifurahisha, sio serious
Kuhusu nini?
kuhusiana na wajomba huko ulikuwa.
Yes, kuna kipindi kama nataka kuongelea wajomba zangu sometimes nina mipaka kwa sababu wale ni wajomba na mipaka inapasha kuwepo. Mimi ni mpwa. Yeah.
Naam. E bana, hatutaongea mengi, Kwa sababu tumemkuta hapa kwenye sherehe vitu kama hivyo, tukasema acha tuongee naye mawili matatu. Yeah, na hii ni Victoria Media TV, ambayo ni TV ambayo imekuja imeanza hapa karibuni. Tumeifungua kwa nia ya kuweza kuwa tunasapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe, na isitoshe pia tuna malengo huko mbele ni mengi sana. Huenda siku moja tukawakutafuta dada yetu, tulikuwa tunaomba hivi na hivi sababu tulikuwa tunapangilia mipangilio fulani. So kwa hiyo tunaomba mtushike mikono kama watoto zako, wadogo zako, kaka zako, vitu kama hivyo. Naam. So kitu kimoja ambacho unaweza ukawaambia wandugu watazamaji wa Victoria Media TV ni kitu gani hapa dada yetu?
Nasema tu asante kwa sababu haiko kila mtu ndo mwenye anakuwaka na moyo kama mweye. Juu mlinikuta mpati, mnaniita na mimi nimeitika wito na mwe kujitolea kunitafuta mubatu bengi. Ni kama nashukuru sana, muendelee, tutasapotiana mnapokuwa na kitu chochote cha mimi dada yenu kumisapoti nje Australia, nitamisapoti promotion, kusapoti TV yetu. Mwe ndio sisi tuko Australia na mimi ndio dada yenu star mkubwa wa Australia, lazima tusapotiane. Asante sana.
Asante.